Twende jikoni. Twende jikoni.
Hello my lovers, as always, kila Ijumaa saa 1 kamili mpaka saa 2 kamili tunakutana hapa hapa Twende Jikoni kujifunza recipe mbalimbali kutoka kwa chefs mbalimbali kuwepo Tanzania na nje ya Tanzania. Lakini kama kawaida yetu tunaonekana live kupitia channel namba 161 antena na 401 dish, bila kusahau tunapatikana YouTube. Ukienda YouTube pale andika ST Bongo uweze kupata vipindi vyote ambavyo visharuka au ambavyo vinaruka ambavyo vinaonyesha recipe ya vyakula mbalimbali. Lakini pia ukiachana na hivyo, ukiingia Instagram ukiandika ST Bongo unatufollow, unaweza kupata update mbalimbali ya vyakula, recipes, lakini unaweza kupata direct comment yako na kutuambia unataka tupike nini au tupike na nani chakula gani. Bila kusahau jikoni kwetu lazima tuwe tuna chef na mimi mwenyewe Morton Paul as always. Na leo niko na mwanadada hapa, atajitambulisha yeye ni nani, anafanya nini, na leo jikoni kwetu anatupikia nini. Lakini leo mimi jikoni pia nipo kama co-chef. Kwa hiyo niko na chef na co-chef mimi. So yes, mimi nitakuwa namsikiliza utaratibu wake nafanya. So karibu sana.
Asante, naitwa Zena Akua, lakini mimi ni Chef Zeni, ndio jina ambalo ni maarufu. Nimefurahi kuwa hapa na leo sasa tunawapikia chakula kinachoitwa yuka. Yuka ni chakula ambacho kinapendwa sana na Walatini huko South America. As we all know kwamba chakula ndo kina nguvu ya kukusafirisha ukaenda nchi yoyote kupitia sahani yako. Karibuni sana tupike pamoja.
So naona hapa tuna vitu tofauti tofauti. Ningependa kujua kwanza tuna umekitaja jina lakini hujatuambia kina combine ni kitu gani yani. Kwa nataka kutuambia ni kitu gani hicho, lakini pia kwenye chakula hicho unatuwekea viungo gani?
Yuka ni mihogo ambayo wote tunaifahamu, mihogo ambayo kila sehemu ipo, lakini leo tunaipika kwa aina ya tofauti kidogo. Na tuna chicken breast hapa ambazo hazina mifupa, lakini tuna spices zetu, tuna garlic, tuna oregano, tuna cumin, tuna black pepper, chumvi na mafuta, na tuna pilipili hoho nyekundu na tuna fresh oatmeal. Hivi vyote vikichanganywa kwa pamoja vinatengeneza yuka. Kwa kaa na sisi hapa tukuoneshe yuka inavyopikwa. Step ya kwanza tunatayarisha mihogo yetu ambayo hii ndio main dish yetu ya siku ya leo. Tayari imeshakoshwa kama tunavyoiona. Kinachofuata sasa, ili iweze kuiva kwa urahisi, tunatakiwa tuikate katikati, yani tunagawa nusu. Tunaanza kukata sasa, unaikata katikati.
Hivi.
Yes. Slices. Natumia nguvu kidogo, yuka inataka uwe una nguvu nguvu. Yes, unakata. Na unaweza ukatumia kama hii mihogo fresh au ukatumia frozen, pia yuka inakubali.
Okay.
Iwe mihogo imeshakuwa imegandishwa au iko hivi fresh, inakubali kabisa. So wakati tunaikata, kuna hichi kimzizi cha katikati hapa, unaweza ukakitoa sasa hivi au wakati imekwisha kuiva. Sisi tutachemsha kwanza, alafu ndo tutatoa hicho kimzizi.
Okay.
Hii yuka ni ya tofauti kidogo, naamini waonjaji wataelewa kwa nini ya tofauti.
Watasema ya.
Tunaikata. Yes, tukate mwingine wa mwisho. Na hakikisha unapotaka kupika yuka, mtazamaji, angalia sana muhogo wako upo wa namna gani, kwa sababu hii ndio main dish. Kama ukikosea hapa, yuka yako inakuwa haina ladha nzuri.
Unakuwa hujatengeneza.
Kwa hiyo ni lazima pia uzingatie aina ya mihogo ambayo unaenda kununua sokoni. Ukipata fresh inakuwa ni mizuri zaidi. Yes, sasa tayari tuchukua sufuria tuweke maji tuichemshe. Na kwa sababu ndio main dish, lazima uhakikishe unavyoipika chumvi imekolea.
Niongeze inatosha.
Natosha, tunachemsha tu.
Chumvi iko wapi? Weka yote, tuweke chumvi hapo. Wekaga hiyo. Yuka inahitaji chumvi, yaani lazima muhogo wako upate chumvi ya kutosha katika stage hii. Kwa tunaweka chumvi tu, halafu sasa tunaenda kuichemsha. Ikiwa na chumvi tunaichemsha kwa muda wa dakika 20 mpaka dakika 25. Sio ingechemkia huko. Hapo tungefanya frampeni eh?
Eh, sawa sawa.
Tunaisahau kidogo. Tunakuja sasa kwenye msaidizi wake ambaye anaendana na hiyo yuka.
Okay.
Tuchukua sasa kuku wetu. Hii ni boneless, haina mifupa, lakini pia unaweza ukatumia hata steak ya kawaida katika yuka, haina shida.
Okay.
Tutachukua hii, tutaweka hapo kuku wetu bado amegandaganda. Tutakata hizo zote kwa mtindo huo.
Hivyo.
Yes, tie humo kwenye chombo. Yes. Tunaendelea kukata.
Hizi kwa sababu zinashikana kwa nitakuwa nazitenganisha.
Tunakata zote kwa mtindo huo wa slices. Sasa tumeshakata kuku wetu. Kinachofuatia ni tunafanya marination ambayo tutaweka black pepper hiyo hapo, black pepper hiyo hapo.
Okay. Hapa
Yes, toka kwenye kuku black pepper.
utaniambia kiasi.
Inatosha. Weka garlic.
Natosha au nimalize?
Inatosha, inatosha, inatosha. Kwa sababu tutatumia na huku.
Okay.
Weka hapa hiyo sahani yetu, weke hapo.
Niweke hizi.
Weka chumvi, chumvi kiasi na ndimu. Chumvi inatosha, inatosha.
Natosha.
Weka na ndimu hiyo, kata kwanza tu ya tumiminie.
Niweke na hii.
Yes, haina maji. Weka na hiyo ndimu. Tunaweka ndimu moja nzima. Tutaweka na soya sauce. Naona mna
Haina maji.
Weka na soya sauce kidogo. Hakikisha nyama yako inakolea ndimu.
Kiasi.
Taka kidogo soy sauce, basi inatosha. Halafu tutaanza kuchanganya sasa. Tuchanganya viungo viweze kuingia pande zote mbili. Yes. Tayari taiacha sasa kwa dakika 20 mpaka dakika 30 viungo viweze kuingia na kushikana. Tunasubiri mihogo yetu sasa iive. Tutaosha hii chopboard tuanze kukatakata mboga zetu. Tutaanza kukata vitunguu, hizo mboga ambazo tunatumia kwenye kuunga. Vitunguu vyetu tuvikati hivyo. Tutakata hapa katikati kwa sababu havitakiwi kuwa vidogo vidogo. Tutakata julienne hivi mpaka tunamaliza.
Okay.
Havitakiwi kuwa vidogo vidogo kabisa.
Sababu inakuwa nini?
Asili ya chakula chenyewe kinataka mlaji anapokula anapata taste ya zile mboga mboga zilizowekwa kwenye chakula. Na hii ndio inaenda sasa kutengeneza magic. Yaani utamu wa yuka unaanzia hapa kwenye mboga mboga.
Okay.
Kwa hiyo ni muhimu pia kuhakikisha unaweka mboga mboga zile ambazo wewe unazipenda bila kuharibu asili yake.
Okay.
Asili maana ya kwamba hata kama utaweka mboga mboga gani, usikose kitunguu kwenye yuka yako.
Okay.
Naweka vitunguu vya kutosha. Wala usiwe na wasiwasi vinatokaje, vinakuiva.
Okay. Kwa hapo natupa kwa vitunguu labda zaidi viwili, yani vikizidi viwili au tatu.
Vitatu.
Okay.
Lakini pia inategemea na wingi wa mihogo yako.
Nani ya? Okay.
Yes. Hiki ni chakula ambacho kinaliwa na familia.
Okay.
Kukiwa kuna wageni wenyewe wanafanya hiyo simple dish ambayo ni yuka, inapikwa na mgeni anakula. Unajua hakuna kitu kizuri kama mgeni anakula chakula ambacho hakijui.
Eh, afa na enjoy.
Kwa utakata kwa staili hii na ile hoho nyekundu pia utakata kwa staili hii.
Okay.
Kasi pembeni. Chukua nyekundu.
Hivyo.
Hivyo hivyo tunakata kwa same size. Yes. Yes.
Ukubwa wake hauna limit labda.
Ni vizuri kuweka size za kufanana, lakini kwa aina ya pishi letu Ukikata vidogo vidogo unapoteza taste ya chakula.
Okay. Niweke yote.
Weka tu yote, yuka zetu ni nyingi. Na pia uzuri wa hii pilipili hoho nyekundu yenyewe ina taste ya sweetness kuliko zile zingine.
Yeah. Kwa nini inawekwa hii na ziweke nyingine?
Natafuta sweetness. Hii ina utamu fulani hivi compare na zile zingine rangi ya njano na ya kijani. Ndio maana nikachagua hii. Lakini kitu kingine cha kuzingatia kuna kupika chakula, colors.
Oh yes.
Chakula ikiwa kina rangi tofauti kinapendeza sana.
Kinavutia. Hauwezi kwa mfano mtu ana haraka labda ametaka kula na njaa, hawezi kuweka labda mbili mbili.
Unaweza ukaweka.
Okay, sawa.
Maamuzi tu ni ya wewe mwenyewe ambaye unapika, lakini na pia ukubwa wa frying yako, kwa sababu zikipandiana zinaweza zikanichana. Na sisi hatutaki hicho kitu kitokee. Kwa hiyo tutaenda kama hapa tunaweza tukaweka tatu.
Okay.
Mafuta yetu yameanza kupata moto.
Na mihogo kule inatakiwa iive sana au iive kiasi?
Mihogo inatakiwa iive kabisa, iwe milaini. Tumeanza kuweka
Pole.
ina maji. Kwa hapa tunakuwa tunakaanga both sides dakika 3 na ukiona usitoe kuku wako kama bado anajishika chini.
Okay. Pole.
Hapa maana yake kuku anatuambia hatukumkausha.
Ah, okay.
Kuku alikuwa ameganda, sasa yale maji hayajaisha.
Maji. Huwa unafanya recipe zako mwenyewe, na huwa unaandaa recipe zako mwenyewe au huwa unatumia recipes kutokea watu tofauti tofauti?
Mara nyingi nikiwa napika huwa naandaa mwenyewe viungo vyangu, lakini kuna wakati pia unakuta natumia viungo vya watu wengine, lakini mpaka nihakikishe ile taste nayoitaka, kwa sababu kiungo lazima ukismell kabla hujakitumia.
Unaoitaka. Yeah.
Kikaa muda mrefu, hasa hivi vya unga, kikaa muda mrefu kinapoteza ile ladha. Lakini pia wakati mwingine siku hizi watu wanajitahidi kwenye kuvihifadhi, hasa wauzaji. Lakini mwingine unakuta bado hajajua kuhifadhi vizuri. Kiungo ambacho labda kinataka